Na kuyapendekeza tangu 2011.
Sogelea maiki.
Tangu 2011. Barua ya kwanza ni tarehe 18 mwezi wa kwanza 2011. Barua ya pili ilikuwa tarehe 27 mwezi wa kwanza 2011.
Ndiyo.
Sasa lakini wakati huo maeneo tunatumia huku tunapigwa rungu, tunatumia huku tunapigwa rungu, hatimaye ndo halmashauri ya jiji ikaproduce mpango wa kusafisha jiji. Sasa kidogo tu kipengele kinasema mpango huo uliowasilishwa ni mpango gani? Ni mpango maalum wenye malengo ya kuwaelekeza machinga. Wenye malengo ya kuwaelekeza machinga kufanya shughuli zake kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu.
Ya kuelekeza.
Halmashauri inatarajia kuboresha usafi wa mazingira, kupunguza msongamano barabarani na maeneo mengine na pia kupunguza machukizo baada ya mpango huo kutekelezwa.
Ngoja Sufiana. Barua ime wapi ambapo imesema mnatakiwa muendelee na biashara katika maeneo hayo?
Ndo nateremka.
Nataka kuna hilo eneo.
Ehe. Sasa baada ya mpango huo kuwasilishwa kwa kamati za kudumu za halmashauri ya jiji na kamati ya ulinzi na usalama ngazi ya mkoa na wilaya, hatimaye baraza la madiwani yani yatokanayo sasa na baraza sasa.
Maridhiano, makubaliano waliokubaliana.
Ehe, maridhiano. Ehe. Wanasema yafuatayo ni baadhi ya masuala ambayo, yani baadhi ya masuala waliochambua kwenye mpango yafuatayo. Sawa, yani yafuatayo yaliyoamriwa na vikao hivyo, yaliyoamriwa na vikao, yani wanasema maeneo yaliyoruhusiwa kwa kufanya biashara machinga. Machinga hawaruhusiwi kufanya biashara katika eneo lolote kadiri wanavyopenda. Halmashauri imetenga maeneo yafuatayo kwa ajili ya machinga: Mirongo Community Center, Makoroboi, uchochoro wa Tanganyika basi, stendi ya zamani ya Mkuyuni ndo Sahara, barabara ya Vitunguu dampo na Asante Moto, barabara ya Pamba chini ambayo ndo kwangu darajani White Pub almaarufu. Mwisho kwa kipindi hicho, kabla hatujaomba maeneo mengine ya kuongezewa, Market Street.
Market Street.
Yeah.
Kwa hiyo barua ime identify hiyo maeneo.
Sasa nisikilize sasa, kuna maeneo sasa, mpango huo sasa kuna maeneo unazuia sasa ambayo ni maeneo mangapi? Manne.
Yataje?
Yaani maeneo haya yasiyoruhusiwa ni barabara ya Nyerere Road, Pamba Road,
Ambazo ni hizi hapa. Je.
Lumumba Temple, Kaluta mpaka chini station.
Je, huko walikozuia machinga wapo hawapo?
Yaani wapo, na ndio tutegemea kwamba yani labda ushauriano wa mwenyekiti, yani baraza la mwenyekiti na viongozi wote labda ndio wangekuja nao kwamba bwana, tulikubaliana tuna mkataba wa barabara nne zinatakiwa zisifanyeje, zisitumike. Sasa cha kushangaza wanasema yani mji mzima tuondoke. Hapo ndo kuna tatizo.
Tumalize na mwenyekiti wa mkoa. Mwenyekiti wa mkoa, unaridhika na hali ya usafi wa jiji la Mwanza hasa kwa nyinyi wafanyabiashara wadogo wadogo ambavyo mlivyo, kwa mfano katika hizi barabara ambazo zipo?
Kila kitu ni mipango. Kama serikali ingekuwa na mipango mizuri, huwezi kusema hawa walioko barabarani wanahatia sana. Lazima tuangalie kwa nini wako barabarani. Lakini je, serikali inashindwa kuwa na mipango ya kuweka mipango? Mfano, mimi nikupe mfano mzuri tu, duniani kote inatumika. Hawa machinga ambao wako barabarani, tunaweza tukaweka mpango mzuri sana kwamba machinga walioko maeneo ya Nyerere Road, Rwagasore, labda wapi wapi wapi, tukasema kwa pamoja kwamba wawe wanakuja kuanzia muda, wawe wanasema wanakuja kuanzia muda wa saa 10, ili kuanzia ule muda wa asubuhi wafanyabiashara ambao wanafanya biashara zao wa maduka wawe wafanye biashara zao kuanzia asubuhi mpaka saa 10, alafu machinga hawa waje kuanzia saa 10 mpaka choka mwenyewe. Hii ni mipango tunaweza tukaiweka na serikali ambayo ina dhamira ya dhati. Lakini hata hao ukiwaambia waondoke, wanaenda wapi? Ni mipango tu kwamba tukubaliane, halmashauri ikubali walioko Nyerere Road, Rwagasore, Lumumba na maeneo, kwamba tukubaliane kwamba nyinyi sasa mtaanza kuja kuanzia saa 10 kamili mpaka choka mwenyewe, ili mwapishe wenzenu wa maduka wafanye biashara zao kuanzia asubuhi mpaka saa 10. Mipango tu.
Mara ya mwisho niliona mnatangaza kwamba mtakuwa na kikao na mkuu wa mkoa pamoja na kufanya usafi. Mlifanikiwa kuzungumza naye?
Mkuu wa mkoa tu, mimi toka amekuja Mwanza hii, ametolewa wa Bukoba sijui, kaletwa hapa.
Nimewahi kufanya naye kikao kimoja tu.
John Mongella huyo.
Mpaka leo sijafanya mawasiliano naye, na hataki kuzungumza na viongozi wa machinga, hataki kuongea na wamachinga, hataki kujadiliana na machinga. Yeye anasema machinga watafute maeneo ya kwenda, hakuna machinga atakayekaa mjini. Yeye anasema hana muda wa kuzungumza na machinga, na anasema lugha ambazo zinazoendelea zilikuwa sio za, yani ndio hivyo yani. Kwa hiyo sasa na sisi tunasema hiyo siku ya tarehe 2 watatukuta hakuna mjadala
Kwa hiyo mmeridhia kabisa tarehe 2 msiondoke katika hayo maeneo.
tena. Nakupa nakwambia leo jembe ni jembe, tarehe 2 machinga wote walioko kwenye maeneo yao tutalala kwenye maeneo yetu kuanzia kesho Alhamisi. Kesho Alhamisi kila machinga atalala kwenye eneo lake,
Masuala ya mabomu na nini mko
na kila mamalishe atakuja na mtoto wake kuja kulinda biashara yake. Hayo mabomu atapigwa mama na mtoto siku hiyo. Hatuko tayari. Mkataba huu hapa. Huyu ni kaimu mkurugenzi wa jiji Tito, huyu hapa. Kaimu mkurugenzi wa jiji Tito. Saini hii hapa.
Yeah. Walipanga vibaya.
Iko wapi? Saini yake hii hapa. Inajiweka wazi. Kaweka saini yeye mwenyewe.
Kwa hiyo mnataka mseme kuanzia kesho nyinyi mtakuja kwa ajili, kuanzia siku ya Alhamisi mnakesha kuu katika maeneo yenu.
Kesho Alhamisi tunaanza kulala. Na kila mamalishe na kila mfanyabiashara mwanamke atakuja yeye na mtoto wake, kwa sababu tuna document kamili zinazoonesha halmashauri ya jiji la Mwanza ilitupa maeneo, si kiuni, ilitupa maeneo haya kwa saini ya mkurugenzi.
Mna mazungumzo yoyote ambayo mmeyafanya ya mwisho kabisa ya kuomba tena mkutane na hawa viongozi OCD pamoja na wakurugenzi na afisa biashara? Kuna mazungumzo yoyote ya mwisho ambayo mmewahi kukutana nyinyi ya sasa hivi kuyaomba?
Kwa sasa hivi wote wameweka masikio yao kuwa hawataki kuzungumza na mtu yoyote. Na kwa kuwa jambo lolote linaisha kwenye mazungumzo, na sisi tunacho kisimamia lazima watu wakijue. Sisi hatuna tatizo na serikali yetu kabisa. Kabisa hatuna tatizo, kwa sababu tulichagua sisi wenyewe, hatuna tatizo. Tuna tatizo kwamba kauli ya Mheshimiwa Rais imefuatwa, na kama ingefuatwa wala isingekuwepo bro.
Okay.
Lakini leo kauli ya Mheshimiwa Rais imetupiliwa mbali, na ukiwagusia tu hapo wanakuwa ni wakali.
Tumalize na mimi nikushukuru kwa tamko lako la mwisho ambalo tumeweza kulisikiliza. David Nyakimwe yuko wapi?
Niko
Wewe unatoka Tanganyika. Tarehe 2 unaondoka uondoki?
hapa. Mimi binafsi kama kiongozi wa Tanganyika, tarehe 2 hatuwezi kuondoka kwa sababu wamevunja matakwa ya tamko la Mheshimiwa Rais.
Auondoki. Na Sufiana kutoka Darajani tarehe 2 na wenzako wafanyabiashara wadogo wadogo, mnatoka ama mtaendelea kuwepo?
Kwa mujibu wa maelekezo ya Mheshimiwa Naibu Mkurugenzi Tito.